Kwa maelezo hayo Muthoni, manake inasaidia sana mtu kuweza kujipanga sana pale nyumbani. Manake sisi Waafrika tuna mambo, kuna kasumba fulani when it comes to food pia, lakini unapoondoa dhana hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Naomba sasa uweze kutueleza kuhusiana na nutritional needs ambazo watoto wenye ulemavu wanahitaji ambazo ni tofauti kidogo na watoto wale wengine ambao hawana ulemavu, ambao pia itaweza kuwasaidia katika their developing wakati ambapo wanaendelea kukua.
Okay, na nilifurahia sana venye nimeona hiyo swali kwa sababu unapatanga mara mingi wazazi hawajui kwamba maybe mtoto mlemavu ako na different nutritional needs, so huwa anamlisha kama tu mtoto mwingine, but ningependa kusema ya kwamba specific disabilities ziko na specific nutritional needs. Nitaanza sana sana na cerebral palsy.
Ndio.
Unapata mtoto wa cerebral palsy many times mzazi, because mtoto wa cerebral palsy naturally anakuanga na feeding challenges because ya hiyo muscle development ya mdomo. Una find that a large majority of them wako na challenge ya kutafuna.